Ndugu washiriki, niwashukuru ninyi nyote kwa sababu ukumbi umependeza na raha ya kuitwa ni kuitika, na kwa sababu mmewaitika NMB na mimi nawapongeza. Sisi tunasema itika wito, kataa neno, lakini kwa maana nzima na ninavyoifahamu NMB, leo tumeitika na neno tutapokea. Ninapenda kutoa pongezi za dhati kwa benki yetu ya NMB kuja na wazo hili la kuwa na siku ya walimu katika mkoa wetu wa Singida. Hakika ni jambo jema, ni jambo la busara sana, kwani kada hii ya utumishi wa umma ni kada inayobeba kundi kubwa, na kama kundi hili litawaelewa, basi makundi mengine yatawaelewa kwa urahisi. Lakini kwa kuthamini mawazo yao na maoni yao katika biashara yenu ni jambo la kiungwana sana, kwa sababu hawa ndio wateja wakubwa. Katika mkoa wetu wa Singida, takwimu zinaonyesha watu wa Singida wanaopata huduma za kifedha ni 56%. Na katika hiyo 56% ni 20% tu ndio wanatumia huduma za kibenki. Na ukienda kukokotoa kwenye hiyo 20% zaidi utakuta asilimia zaidi ya 70 au 80 ni walimu. Kwa hiyo hamjakosea, hili ni kundi kubwa, hawa ni wadau wakubwa sana, na kuwatengea muda kuja kuwasikiliza na kuwapa habari mbalimbali za huduma mnazozitoa ni jambo la kuungwa mkono. Hongereni sana. Lakini pia nawapongeza, mmetuambia leo mmefikisha miaka 10 ya kufanya makongamano kama haya na walimu. Kwa kweli miaka 10 sio muda mdogo. Kama ni mtoto kutoka kuzaliwa anakuwa na kujitambua, na kwa kuamua kuendelea kufanya jambo hili, maana yake mnayo dhamira ya kweli katika kuhakikisha kwamba mnakuwa vinara wa kutoa huduma zenye tija kwa walimu wetu. Hongereni sana. Natambua kwamba benki ya NMB kwa muda wote huo tangu mmeanza kufanya makongamano haya mmewafikia walimu wengi sana, na huu ni mchango mkubwa sana kwa ustawi wa walimu wetu hapa nchini. Na kwa niaba ya serikali niendelee kuwapongeza, lakini kubwa zaidi ninawashukuru kwa kuipa uzito kada hii muhimu sana katika jamii yetu. Pamoja na kazi kubwa inayofanywa na walimu kutufanya wote sisi tulioko humu ndani kufika hapa, na ninakushukuru sana kulipoamkia walimu. Tuna kila sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu bila wao pengine tusingeweza kusimama hapa tulipo, na hilo halina ubishi, kila mmoja anatambua. Lakini sio kila mmoja anawakumbuka walimu na kuthamini michango yao. Lakini nyinyi mmekuwa ni tofauti na mmekuwa vinara kwelikweli. Miaka 10 mfululizo mmeweza kuwafikia walimu wetu na kuwakumbuka. Hongereni sana, na huu ni uwekezaji endelevu. Ndugu washiriki, napenda kutoa pongezi sana kwa walimu wetu kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kuzifanya katika mkoa wetu wa Singida. Toka nimefika na sasa nina takriban mwaka mmoja na miezi zaidi ya 4 au 5. Sina kikao nilichokaa na walimu hawa kwa maana kusuguana, kwa nini hamfanyi kazi zenu. Vikao vingi ni kusikia changamoto na kuweza kuzitatua. Lakini mimi ni muumini wa hesabu, muumini wa namba. Toka nimefika mpaka hapa tulipo nimesimama leo, kila mwaka walimu wanatupandishia matokeo kuelekea juu, sio kushuka chini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza, kuwashukuru kwa sababu wanaandaa rasilimali ambayo inaenda kujenga taifa hili. Na Mwenyezi Mungu atawabariki kwa kazi ambayo mnaifanya. Na sisi kama serikali tuwahakikishie tutashirikiana na wadau kama hivi leo kuona kwamba ni namna gani tunapunguza makali na magumu na changamoto za maisha ambazo zinawakabili huko katika mazingira ambayo mnayo. Kwa hiyo kwa namna hii ambayo NMB mmewafikia walimu wetu, Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu mtawapa habari sahihi na wataweza kuzipata huduma zenu kwa usahihi na kwa uharaka kwelikweli. Kwa hiyo nikushukuru sana hata mwasilishaji, meneja wetu wa kanda, uliotanguliza maneno mazuri ya kutuhakikishia kwamba NMB ni benki salama. Tunakushukuru kwa sababu tunajua usalama wa watumishi wetu ambao ni wateja wenu unaendelea kuimarika. Tunaomba upeleke shukrani za pongezi kwa uongozi mzima wa NMB kuanzia ngazi ya taifa mpaka kule kwenye matawi, na tunasema kazi iendelee. Lakini pia nimejulishwa kwamba madhumuni ya kongamano hili, pamoja na kwamba tunapeana elimu, lakini pia mtapokea mapendekezo ya namna gani mnaweza kunufaika zaidi na huduma za kibenki. Ina maana kwa sisi wateja wenu. Hili ni jambo linalotupa faraja kwa sababu natambua ni taasisi chache sana ambazo zinakumbuka kurudisha fadhila, na fadhila kubwa ya binadamu anayoipenda kwa kweli ni kusikilizwa na kutambulika utu wake. Kwa hiyo ninyi mnalifanya hili kwa vitendo, hongereni sana. Jitihada hizi za NMB zinaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba Watanzania walio wengi wanajumuisha katika mifumo rasmi ya kifedha ili kuinua vipato vyao, kuinua na uchumi wa familia, uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa kwa ujumla. Ninatoa rai kwa mabenki mengine na taasisi nyingine za fedha nchini kujifunza na kuiga mfano huu mzuri ili waweze kuwafikia wananchi walio wengi zaidi, waweze kupata huduma hizi kwa njia rahisi zaidi. Sote tunafahamu kuwa benki yetu ya NMB iko juu sana katika kubuni bidhaa zinazolenga mahitaji ya kila makundi ya wateja wake katika soko. Nimejulisha kwamba katika utoaji wa mikopo NMB ndiyo benki ambayo imetoa mikopo mingi sana kwa wafanyakazi wa serikali kuu na serikali za mitaa. Asilimia kubwa, kama nilivyosema hapo awali, waliochukua mikopo hii ni walimu wetu. Ninapenda niwaase na kuwaomba muendelee kutoa mikopo yenye riba nafuu, kwani ndiyo mkombozi na kukopa sio dhambi. Niendelee kuwapongeza NMB kwa kujali mahitaji ya wafanyakazi, kwani mikopo imekuwa ni msaada sana katika kukidhi mahitaji mbalimbali katika ngazi ya familia na hata kufanikisha maandalizi yao ya maisha ya baadaye pale wanapostaafu. Na mpaka sasa meneja wangu wa tawi hajawahi hata siku moja toka nimefika kuja kunilalamikia kwamba kuna wakopaji ambao hawarejeshi. Kwa hiyo tunakopa na tunarejesha, tutaendelea kukopa tena ili kuimarisha maisha yetu. Lakini pia ni fursa ya kujiondosha kwenye mikopo ambayo tunaita kausha damu. Hii itatusaidia sana. Katika mikopo ambayo ni kausha damu, waathirika wakubwa pia walikuwa ni walimu wetu. Sasa tunawarudisha katika huduma iliyo bora, huduma endelevu, huduma ambayo itawafanya heshima zao ziendelee kuwepo katika jamii. Hongereni sana NMB. Kwa washiriki wote, tuna kila sababu ya kujifunza masuala ya kibenki ikiwemo mikopo, bima, amana na huduma mbalimbali zinazotolewa na NMB ambazo zitatusaidia sio tu kupanua uwezo wa kiuchumi bali pia kujenga utamaduni wa kuweka akiba ili kukidhi mahitaji mbalimbali ya dharura pindi yanapojitokeza. Kwa hiyo utamaduni wa kuweka akiba tuzingatie sana. Hata kama tunaweka kidogo, lakini iwe ndio maisha yetu tunayoweka hapo. Kile unachokipata kidogo, basi nenda kaweke akiba, kwa sababu sisi kama binadamu hatujui siku wala saa unayoweza ukapata dharura ambayo itakayokukuta au itakayokuta familia yako, na unahitaji kuhudumiwa kwanza wewe mwenyewe na wengine watafuata. Niwaombe sana NMB kuendelea kuandaa programu nyingi, si kwa walimu tu, bali kwa watumishi wengine wa serikali katika mkoa wa Singida ili kupata fursa ya kujua na kuongeza ufahamu wa huduma zitolewazo na benki. Lakini si tu kwa watumishi bali hata kwa wananchi wa kawaida, wafanyabiashara, wajasiriamali. Tuongeze idadi ya wananchi wanaotumia huduma za kifedha ili fedha zao ziweze kuwa salama. Kuendelea kubuni bidhaa na huduma nafuu zaidi ambazo mfanyakazi wa kawaida kabisa anaweza kuzimudu. Lakini tuzidi kuboresha huduma kwa wateja, hasa kwa walimu wetu, ili idadi yao iweze kuongezeka, jambo ambalo litawapa fursa nyingi zikiwemo kukopa ili wawe na amani wanapokuwa kazini na kuongeza tija kwenye maeneo yao ya kazi. Sote ni mashahidi kuwa walimu ndio wahanga wakubwa wa mikopo umiza, lakini pia walimu wetu ni wahanga wakubwa wa muda. Kwa kaliba ya kazi zao wanakosa hata muda mwingine wa kuweza kuwekeza katika shughuli zingine, kwa sababu hawa wako darasani kila iitwayo siku. Sasa tubuni bidhaa ambazo zitawafanya pale walipo wawekeze, wapate faida, wainue kipato na waweze kuinua uchumi. Hiyo tutakuwa tumewasaidia sana walimu wetu, lakini tutakuwa tumefanya uwekezaji mkubwa kwa taifa hili. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitotumia nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Singida na viongozi wenzangu kwa ujumla kama sitawashukuru NMB. NMB mmekuwa karibu nasi si tu kwa ajili ya siku hii ya Mwalimu Special, lakini bado mmeendelea kufanya mambo mengi katika jamii yetu. Mmetufikia katika sekta ya elimu, mmetufikia sana katika sekta ya afya, mmetufikia sana katika matamasha na shughuli mbalimbali. Sisi tunawashukuru sana na tunasema NMB ni sehemu ya maendeleo ya mkoa wetu wa Singida. Jambo ambalo ninalowaomba meneja wetu wa kanda ya kati, tunaomba sasa kama tulivyokubaliana mwanzo, ili tutawanyike tukafungue matawi madogo katika maeneo ambayo yameimarika zaidi kibiashara, kiutendaji na idadi kubwa ya watu. Bado huduma zetu zimekaa sana kwenye makao makuu ya miji, kwa maana halmashauri na mkoa, lakini katika mkoa wa Singida sasa tuna miji midogo ambayo imeendelea na itahitaji kuwa na huduma za kibenki. Naomba muweke mpango mzuri wa kuyafikia maeneo haya, na ushahidi ni hawa walimu wenyewe wanapotoka wanaweza wakawaambia huko wanapotoka kuna maendeleo gani, kuna watu gani, kuna shughuli gani ambazo zinahitaji huduma za kibenki huko huko waliko, badala ya kuja hapa mjini kila wakati au kwenda makao makuu ya wilaya, wanazidi kupoteza muda. Lakini mwisho kabisa niwatakie mafanikio mema kwenye kongamano hili maalum la walimu hapa Singida. Ninajua leo tuna Singida Manispaa na halmashauri ya wilaya ya Singida, lakini bado tunazo halmashauri zingine tano. Naamini mpango huu utawafikia walimu wote katika mkoa, kwa sababu hii ni fursa nzuri ya kuwapa elimu na kuwapasha habari ya huduma ambazo mnaendelea kutoa. Ninawatakia kila la heri, na hii siku ya Mwalimu Special sisi tutaitunza, tutaiweka kwenye kumbukumbu zetu za kila siku, na tutaendelea kuwaenzi walimu wetu katika kuhakikisha kwamba tunabuni huduma mbalimbali ambazo zitawapunguzia ukali wa maisha. Baada ya kusema haya, ninawashukuru kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.